Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, spana na motor mpya ya Dyson C19. Kwanza, zima kifaa na uondoe plug kutoka kwenye umeme. Kisha, fanya uchunguzi wa bure wa motor yako ya zamani ili kubaini kama inahitaji kubadilishwa. Tazama ikiwa kuna kelele zisizo za kawaida au ukosefu wa nguvu. Ikiwa unahitaji huduma, unaweza kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ambayo hutoa msaada wa kitaalamu. Kawaida, huduma hii inapatikana kwa gharama ya kati ya shilingi 2,000 hadi 5,000 kulingana na eneo lako. Sasa, chukua screwdriver na fungua kifuniko cha motor. Unapaswa kuona screws kadhaa zinazoshikilia motor mahali pake. Ongeza nguvu kidogo na uziondoe kwa uangalifu, ukihakikisha huharibii sehemu nyingine za kifaa. Baada ya kuondoa screws, chukua motor ya zamani na uondoe kwa uangalifu. Wakati unafanya hivyo, hakikisha unachukua tahadhari ili usijeruhi vidole vyako. Sasa, chukua motor mpya na uweke kwenye nafasi yake, ukihakikisha inakaa vizuri. Rudisha screws na uziweke kwa uangalifu, ukihakikisha motor imeimarishwa vyema. Baada ya kumaliza, weka kifuniko na uhakikishe kimefungwa vizuri. Sasa, funga plug na uzindue kifaa chako. Angalia kama motor inafanya kazi vizuri na kama kuna mabadiliko yoyote katika utendaji. Ikiwa bado unakutana na matatizo, ni vyema kufikiria kuwasiliana na mtaalamu. Kumbuka, ukarabati wa motor ya Dyson unaweza kuwa rahisi, lakini ni muhimu kufuata hatua hizi kwa uangalifu ili kuepuka uharibifu zaidi. Ikiwa unahitaji msaada wa ziada, usisite kuwasiliana na huduma za kiufundi zilizopo. Hii itakusaidia kuokoa muda na pia gharama. Kumbuka kuwa unaweza kupata motor mpya katika maduka ya vifaa vya umeme au mtandaoni. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.